Kama mtiania wa huu uchaguzi nitatafuta haki yangu, kwa sababu haiwezekani. Nimesema haiwezekani hata kidogo. Nikatoa 500,000 yangu mtu akaila. Nimehangaika kwa jitihada zote ambazo nimezifanya kwa uwezo wangu kupata at least hizo endorsement tano. Kila ninapopiga, kila ninapowafuata, kila ninapowaelezea wenye mamlaka ya kunipa endorsement wanasema endorsement zote zimeshatolewa. Nini maana yake? Kwamba mwenyekiti wa uchaguzi wa TFF amekuja kuulaghai umma na kutuambia kwamba tukachukue fomu aidha kwa kujua au kwa kutokujua kwamba endorsement zimeshachukuliwa. Kwa taarifa au kwa faida ya wengine kwamba endorsement zinatakiwa ni 47, lakini kwa taarifa zilizopo endorsement 46 zote zimeshatolewa. Kwa maana kwamba tulichukua fomu tumeenda kutoa sadaka au tumeenda kulipa pesa ambayo haina return kwenye Shirikisho la Mpira Tanzania. Hii ina maana ipi? Maana yake hapa kuna aidha ulaghai au wizi au nia ovu ambayo watu wameitengeneza kuchukua pesa za Watanzania ambao wana vipato aidha vikubwa au vidogo au vakati. Kwa maana hiyo, kama mwenyekiti wa uchaguzi alikuwa analijua hili au kwa kutokujua, asingeitisha au asingeutangazia umma kwamba tukachukue fomu. Maana yake anajua sisi tunaenda kuweka pesa ambayo haina mwendelezo wowote. Kwa hiyo kwenye hili inaonyesha kuna changamoto pia. Lakini tukija kwenye issue za endorsement, endorsement ni mchakato wa uchaguzi. Endorsement ni mchakato wa uchaguzi. Hii wazungu wanasema kuna pre na post, si ndio? Au before, after, before, after, before, during and after.
Yes.
Kwa hapa endorsement ipo kwenye during.
During.
Si tunaelewana? Endorsement ipo kwenye during election phase. Kwamba unaponipa hii form inabidi nikatafute endorsement. Sio mimi nije kuchukua form kwako kabla.